Ndugu waandishi wa habari, niwaita leo kwa ajili ya kuwafahamisha kazi iliyofanywa na idara ya uhamiaji ya kukamata na kusaka wahamiaji haramu, hasa ikiwa ni wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli juzi alivyoongea na vyombo vya habari na wananchi kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Alitutaka vyombo vya ulinzi na usalama kulinda mipaka yetu na hasa pia wale ambao wanapita nje ya mipaka yetu ama wanaopita kwenye vipenyo visivyokuwa rasmi wapite kwenye maeneo yanayostahili, hasa hasa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, sisi wilaya yetu ya Ngorongoro tuna vipenyo vingi sana ambavyo sio halisi ama sio vipenyo vinavyojulikana na vinavyowezekana katika mipaka. Kwa hiyo sisi kama wilaya tumejizatiti kabisa kwa ajili ya kuweza kulinda mipaka yetu na hasa kuhakikisha kila mtu mgeni anayeingia aweze kupata taratibu na sheria za nchi. Lakini kwa sababu hiyo basi tumeamua kufanya zoezi la kukagua na kukamata wahamiaji haramu wale ambao wanaingia kinyume cha sheria nchini. Kwa hiyo baada ya kupata maelekezo hayo, kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama au kamati ya usalama ya wilaya yetu ya Ngorongoro ambayo iko chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Rashid Taka, vyombo vyote vya usalama tuliungana kwa ajili ya namna kutafakari kuweza kufanya zoezi la kukamata wahamiaji haramu katika baadhi ya vile vijiji korofi. Kwa sisi kama uhamiaji, idara yetu ya uhamiaji katika wilaya ya Ngorongoro tuliamua kufanya intelijensia ama kufanya upelelezi wa chini kwa chini kujua na kubaini kwamba watu wako wapi na hasa tuanze na eneo gani.